Lazima mjue kwamba huu ndio uhalisia ya kwamba huu Uislamu kunusuriwa, hakuna wa kunusuru isipokuwa mtu ambaye aliyesimama katika kitabu na sunna, tena kwa ufahamu wa wema waliotangulia.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala al-mab'uth rahmatan lil alamin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tukiendelea sehemu yetu ya pili ya muhadhara wetu, muhadhara ambao anwani yake ni madhhabu salaf huwa al-islam au manhaju salaf huwa al-islam. Jana tulianza kwa utangulizi ambao ulibeba baadhi ya nukta, ikiwemo nukta ya kuwa madhhabu salafi ndio Uislamu, kwa maana yale mafunzo ambayo alikuwa nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake kabla ya alfitna, kabla ya bid'a, kabla ya makundi, ndio Uislamu wenyewe. Kwa ukitaka kujua Uislamu wenyewe, basi ni ule Uislamu aliokuwa nao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake kabla ya makundi na fitna na bid'a. Na haya maneno al-Imamu Malik alizungumza wazi pale aliposema, ma lam yakun yawmaidhin dina fala yakunu al-yawma dina, jambo lolote ambalo siku ile inateremka kauli yake Allah tabarak wa taala, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, ma lam yakun yawma idhin dina, lolote ambalo siku ile mwaka wa 10 Hijiria Bwana Mtume yupo katika viwanja vya Arafa, aya hii ikateremka kuthibitisha kwamba dini ya Allah tabarak wa taala imekamilika. Al-Imamu Malik rahmatullahi ta'ala alayhi anasema jambo lolote siku ile wakati aya hii yateremka halikuwa limo ndani ya dini, haliwezi kuwa ni dini hivi leo tena kwenye umri wake au kwenye maisha yake. Sikwambii leo, wakati wa Al-Imamu Malik, ma lam yakun yawma idhin dina fala yakunu al-yawma dina. Kwa dini ni ile aliyokuwa nayo Bwana Mtume na masahaba zake, na hiyo ndo madhhabu salafi na huo ndio Uislamu. Hili kwa nukta ya kwanza tulizungumza jana, lakini pia tukaona kwa nini tumechagua mada, tukatoa baadhi ya maelezo kwa ufupi, hakuna haja ya kuyarudia. Lakini tuliingia kuzungumza neno salaf, tukaona tamko hili katika lugha ya Kiarabu lina maana ya kitu kilichopita, na tumesema tamko hili limekuja katika Qur'ani katika maeneo 8. Maeneo yote ina maana ya kitu ambacho kimetangulia. Na vile vile tamko hili amelitamka Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, innahu ni'ma salafu ana lak, akimwambia ana lak, akimwambia mwanae Fatima, innahu ni'ma salafu ana lak, akimwambia nani? Fatima, kuonyesha kwamba salaf ni Mtangulizi aliyetangulia. Wakati Bwana Mtume alikuwa akielekea Kufa, akamliwaza mwanaye kwamba bora ya aliyokutangulia wewe ni mimi, mimi ni utangulizi mzuri kwako. Lakini tukaona katika istilahi wanaochuoni maulama katika sheria, neno hili linatumika kwa maana ya sahaba na wale ambao waliwafuata wao katika karne tatu. Tumezisoma nususi mbalimbali kutoka kwa masahaba akiwemo Ibn Abbas, akiwemo Zaid ibn Arqam. Tumesoma maneno ya al-Imam al-Auza'i Abu Amri, tumesoma maneno ya Abdullah ibn Mubarak, tumesoma maneno ya al-Imam al-Bukhari, tumesoma maneno ya al-Imam Shafi'i, tumesoma maneno ya al-Imam Ibn Qudama, tumesoma maneno ya al-Imam al-Dhahabi, maneno ya al-Imam Ibn Kathiri, maneno ya al-Imam Safarini na wanawazuoni wengine ambao tuliona maneno yao, na yako mingi, yako mingi. Mmoja katika mwanawachuoni anasema, nimeusoma mjaladi mmoja wa al-Imam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala, basi amekariri au amelitamka tamko hili la salaf mara 25, mjaladi mmoja tu, volume moja katika Majmuu al-Fatawa. Maneno ya Ibn Taymiyyah kuhusiana na madhhabu salafi ni maneno mengi sana, pamoja na mwanafunzi wake al-Imam Ibn al-Qayyim. Maneno maarufu al-Imam Ibn Taymiyyah, la aiba ala man adhhara madhhab as-salafi وانتسب إليه واعتزى إليه، بل يجب قبول منه بالاتفاق، لأن مذهب السلف لا يكون إلا حقا. Hakuna aibu kwa yoyote ambaye atadhihirisha madhhabu salaf wantasaba ilayhi, na akajinasibisha kwamba mimi ni salafi, kwa maana nafuata mwenendo na madhhabu na njia aliyokuwa nayo Bwana Mtume na masahaba zake. La aiba, hakuna aibu yoyote. Wa'tazza ilayhi, na akapata izza kwa kujinasibisha katika hiyo madhhabu salafi. Bali yajibu qabulu dhalika minhu, bali yatakiwa akubaliwe jambo hilo bilittifaqi, kwa makubaliano ya wanawazuoni. Ambaye si mwanawazuoni akikataa hazingatiwi. Hata ukikataa wewe si mwanawachuoni, wewe si mtu wa kuingia katika ittifaqa, si mwanawachuoni. Hata ukisema mimi naona bwana, naona, wewe ukubaliwe, wewe nani? Lianna madhhab salafi la yakunu illa haqqan, kwa sababu madhhabu salafi haiwi isiyokuwa ni haki. Madhhabu salafi ndio haki. Na tumeona maneno ya Imamu Ibn Kathir, maneno ya watu kwenye masala mbalimbali ni mengi sana, lakini kinachozingatiwa ni mtu kurejea madhahibi salafi katika dini. Na kufuata madhhabu salafi ni jambo la wajibu, na adilla ziko nyingi katika Qur'an, katika sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah tabarak wa taala anasema, waman yushaqiq ar-rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabili al-mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira, katika sura An-Nisa aya 115. Yoyote ambaye atamuasi Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kubainikiwa na mwongozo, ukajua na haki, ukajua Bwana Mtume ndio ruwaza njema, ndio kiigizo, wewe ukamwasi Rasul alayhi salatu wassalam, wayattabi ghaira sabili almu'minin, na akafata njia isiyokuwa njia ya waumini ambao ni masahaba. Wakati ya teremka Qur'ani hakuna waumini isipokuwa masahaba ndio walomuamini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mtu akafata njia isiyokuwa ya waumini, kwa maana masahaba, nuwallihi ma tawalla, tutamuelekeza alikoelekea, wa nuslihi jahannam, na tutamuingiza katika moto wa jahannam, wasaat masira, na jahannam ni marejeo mabaya. Aya hii ni aya iko wazi, imetaja sabili almu'minin, njia ya waumini. Ni wajibu mtu kufata mwenendo wa Bwana Mtume na mwenendo wa masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila jambo la dini lipime, jambo hili lilikuwepo wakati wa Bwana Mtume sallallahu na masahaba zake, lipo sawa, halipo acha. Dini haikuwekwa katika ara za watu, katika akili za watu. Kila mmoja anaweza kuona manfaa, kila mmoja anaweza kukadiria na kufanya istihsan. La, sio dini ya Allah tabarak wa taala. Hii ni aya moja, wasabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansar, katika surati Tauba aya ya 100, aya maarufu. Wasabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansar walladhina ittaba'uuhum biihsan, na wale waliofuata hao masahaba kwa wema, radiyallahu anhum wa radu anhu wa adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar, mpaka mwisho aya. Lakini pia hadithi tumeiona jana ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoyataja kwamba makundi yatatokea 73, na hii ni hadithi msingi pamoja na hadithi al-Irbad ibn Sariya, innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira fa'alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di. Mtume anasema atakayeishi katika nyinyi atakuja kuziona ikhtilafu nyingi. Mtume alishaeleza kila Muislamu atakiwa kujua ikhtilafu zitatokea, zisababishwe na Mayahudi, tusababishwe wenyewe, ala kullin kutafuata hawa na mengineyo, ikhtilafu zitatokea. Baada ikhtilafu kutokea, fa alaikum bisunnati, nyinyi wajibu wenu lazimieni mwenendo wangu, sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di, addu 'alayha bin nawajidh, tamassaku biha wa addu 'alayha bin nawajidh, nafateni mwenendo wa makhalifa wangu waongofu baada yangu, shikamaneni na mwenendo huo na mukamate kwa meno yenu ya mwisho, msiachie mwenendo wa Bwana Mtume na mwenendo wa makhalifa. Hadithi hii na hadithi man kana ala mithli ma ana alayhi alyawma wa ashabi, watakaofaulu watakaookoka, Mtume amesema ni wale ambao watakuwa juu ya mithili, juu ya mfano wa yale niliyokuwa nayo mimi hivi leo na masahaba zangu, hivi leo alyawma, hivi leo na masahaba zangu, hao ndio watakaookoka. Tizama tu, Mtume alifiwa na watu nyeti, katika hao mkewe, katika hao maami zake kama kina Hamza, alifiwa na masahaba zake, alifiwa na watoto wake wote isipokuwa Fatima. Mtume alizika, nyumba ya Mtume ilifiwa. Vipi Mtume alizika? Vipi aliswalia janaza bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Baada ya watu kumaliza kuzika kule kaburini, watu walirudi katika nyumba ya Bwana Mtume, kukawa na dua nyingine. Je, nyumba ya Bwana Mtume watu walilala siku tatu, pakawa papikwa pale, pana matanga. We rudi. Hii dini yetu haina siri. Elimu yote imekuwa ni mudawan, imetungwa, ipo katika vitabu. Wewe tuweza sema bwana kitabu fulani kimeonyesha hivi, sema. Kuna watu wamesoma, wamebobea hivyo vitabu vyote wanavyo au wanavijua, haijanukuliwa popote. Leo tizama misiba ya Waislamu, pakifiwa shengesha inayopatikana, michango na vitabu na madaftari ya michango ya nini? Utaratibu mtu anapokufa upo, kama ana mali yake iandae maziko yake. Hii michango ya nini? Wataka kumwalishe watu pilau, magombe hapo ya nini?
Mmepata wapi? Palipofiwa Bwana Mtume alitoa sadaka hata ya tende. Siku hakukuwa labda na huo ubwabwa na mapilau, tende aligawa watu haya. Wengine watuletea biskuti za glucose ya Mtume alitoa tende. Mkapata gharama. Baada ya hapo tumemzika baba yetu kwa milioni 2. Maziko milioni 2. Kwa kila kichwa 30,000. Yaani siku hizi misiba tuchangia kila kichwa 30,000. Wauliza hiyo sanda hiyo ya hariri nini? Au sanda hiyo ina matirio ya dhahabu? Sio sanda hiyo. Pana mambo mengi mmeongeza ya kutiana gharama. Watu wamefiwa alafu wana gharama. Isna'u li ala Ja'far ta'aman. Mtume aliwaambia watu wa Ja'far wamefiwa, nyinyi ambao hamjafiwa tengenezeni chakula. Fa innahum qad atahum ma yashghiluhum, wale wafiwa watu wa Ja'far wamepatwa na jambo la kuwashughulisha. Kwa nyinyi ambao hamkufiwa watengenezeni watu wa Ja'far. Kwa waliofiwa watakiwa waletewe, wao wamefiwa, so nyinyi watengenezee nyinyi msiofiwa mwenda kaa mwala. Na siku hizi namwapiwa na maji safi na soda. Sasa mambo haya huwezi kuwakuta kwa masalafi, kwa sababu masalafi wanaelewa mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Salafi atakiwa afuate mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alifiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alioza, alifanya harusi, aliozesha watoto wake wote wanne akiwa hai. Tumuige Rasul alayhi salatu wasalam. Harusi zilifanyika wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu walifurahi. Tena Bwana Mtume alimuuliza Aisha, nyinyi hamna pumbao? Kwa sababu Maansar wanapenda pumbao. Kwa hiyo watu wanawake wakawa wanapiga vidufu. Hakuna wakati wa Bwana Mtume wanaume wanapiga dufu kwenye maulidi, kwenye harusi. Sikwambii mambo ya maulidi. Hakuna. Leo pana harusi wakuta miji baba imekaa na madufu. Nashangaa kabisa mambo ya wanawake wafanye wanaume, kwa sababu mmekhalifu mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi bainana wa bainakum kitabullah, bainana wa bainakum ahadithu rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kati yetu sisi na nyinyi tuna kitabu, tuna Qur'an, tuna hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi hatuoni sahaba yoyote mwanaume alopiga dufu. Tuone. Si kwenye kusherehekea mazazi ya Mtume wala kwenye harusi. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali. Watu walidhibiti swala ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahabu waliona swala, Mtume ndo alikuwa imam. Baada ya swala hakukuwa na al-Fatiha. Na mtu anapata jazba, shekhe apata jazba, asotaka dua swali swafu ya 4. Acha ujinga wewe. Nani aliyokuambia? Umepata kwa mtume gani? Wewe ni bora kuliko Rasul alayhi salatu wasalam. Wewe unaijua yadullahi ma'al jamaa kuliko mtume aliyotamka. Mtu atakwambia hapa pana mawalii, wajua tuko wengi hapa, dua yaweza kubaliwa. Wewe na Bwana Mtume nani ajua yadullahi ma'al jamaa? Lakini Bwana Mtume akuomba dua ya pamoja, yeye dua yake ilikuwa ni makubuli. Hakuwaombea masahaba baada ya swala dua ya pamoja. Ilikuwa ni rahisi tu waombe wao waitikie amin. Kwani kwenye kuomba mvua alikuwa anaomba watu wanaitikia amin, lakini katika swala ya jamaa hakuna dua ya pamoja, wala hakuna al-Fatiha, wala hakuna tabarakallahu ta'ala amin kumswalia Bwana Mtume. Hiyo misikiti yote inofanya ni bid'a. Bainana wa bainakum kutub, kati yetu sisi na nyinyi vitabu leteni. Hatutaki yani siasa, uongo uongo, utapeli. Watu walishuhudia swala ya Rasul alayhi salatu wasallam. Kama jana tulivyosema, Mtume alifunga Ramadhani 9. Baada ya swala kumaliza swala ya dhuhuri ala asiri, Mtume aliomba uradi gani, alisoma nyuradi gani, dhikri gani alileta. Mbona leo misikiti ina nyuradi hazieleweki? Yani kana kwamba huu ndio ulikuwa mwenendo wa Bwana Mtume na masahaba wakati ule. Hatuoni. Haya mambo yote yamezuliwa na watu kwa sababu ya kuacha madhhabu salaf na mengineyo mengi. Kwa ujumla, wewe maisha yako ya dini Yarudishe kabla ya ikhtilaf, yarudishe wakati bwana mtume yuko hai na masahaba zake, yarudishe kwa khulafa urashidin, utakuwa umefaulu katika dini. Na haya ndio maneno aliyazungumza Ibn Abbas alipowafuata makhawarij. Aliwaambia, mimi nimekuja kutoka kwa masahaba wa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, na nimekuja kuwafikishia dini au yale ambayo yatoka kwa masahaba wa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Fihim nazala alquran, kwa wao ndio imeteremka Quran. Wa hum a'lamu an-nasi bihi, na wao ndio wajuzi wa watu wa Quran. Natoka kwa masahaba, wao ndio wajuzi, wao ndio wana ilmu kuliko nyinyi. Alafu akaambia walaysa fikum minhum ahad, na huko upande wenu nyinyi hakuna sahaba hata mmoja. Yani hamuoni haya nyinyi, kwa upande wenu nyinyi mmechukua mawqif, msimamo wa dini, mko kinyume na masahaba wa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Alafu mwajenga hoja zenu kupitia Qur'an, hali ya kuwa wao ndio alamu nasi bikitabillah, fihim nazala alquran, wao ndio Qur'ani imeteremka, wao ndio wajuzi wa Qur'an. Walipotatizika walimuuliza mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa leo mtu azisoma aya zinazojuzisha maulidi 10, alafu zote ziliteremka kwa bwana mtume sasa, na masahaba wote walizisikia, alafu hakufanya maulidi. Hii ndio tatizo, yani mtu ameona atoka povu, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Hiyo ni aya kwenye Qur'ani imeteremka kwa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alielewa muradi wa aya, na yeye ndo atakiwa waambie watu makusudio aya hii, mtakiwa mfanye hivi. Masahaba walielewa. Je, waliyafanya mnaoyafanya? Kila siku kama mtu anaofuatilia au aloishi huko utaona kila siku wana jambo. Lakini katika haya kuna haramu hapa. Watu wamswalia mtume, watu watoa mawaidha, watu walisha chakula, pana haramu. Kwanza hii sio swali la kisomi. Sasa hapa pana haramu, sio swali la kisomi. Kwa sababu asili ya ibada ni haramu mpaka ipate nini? Dalili. Asili ya ibada ni kutokufanya mpaka upate dalili. Ama vitu huko ndo asili yake halali, isipokuwa kile kilichofanyaje, kilichoharamishwa. Kwa ingekuwa vitu angetuuliza pana haramu, lakini si wasomi hawa. Sabaishwe na malemba wakati mwingine makubwa na miharuma, na mtu atavaa muharuma na lemba kubwa na maguo ya kijani ili atishe. Lakini swali akiulizwa, ona hili sio swali la kisomi. Wewe unalolifanya la dini watakiwa wewe ndio utuambie umepata wapi, sio utuambie sisi pana haramu hapa. Lakini kwa sababu watu wengi wanaokwenda kule pia si watu critical, hawajasoma, hawajakaa katika majalisi za ilmu wakajua misingi ya dini.
نور الكتاب والسنة. طلب العلم فريضة على كل مسلم.